بسم Allah الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده Allah فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى Allah عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، الفصل الثالث في الطوارئ على الحيض. Tunaingia katika darsa yetu katika sehemu ya tatu, tukiwa katika risalatu fi dimai tabiiyati linnisa لفضيلة العلامة الإمام Mohamed ibn Saleh Al Uthaimin رحمه Allah تعالى. Sehemu ya tatu ni mambo yanayotokea kwa mwanamke mwenye hedhi. Mambo yanayotokea kwa mwanamke katika hedhi, anwa'un, mambo hayo yako katika namna mbalimbali. An-naw'u al-awwalu, namna ya kwanza ya mambo yanayomtokea mwanamke. Angalia mtoto anapokuwa katika hali ya matumizi yake ya ada ya mwezi, ziyadatun au naqsun, ni kuzidi kwa siku zake za ada au kupungua kwa siku zake za ada. Mithlu an takuna adatu almar'atu, mfano kuwa ada ya mwanamke sitatu ayamin, ada yake anatumia kwa siku sita. Fayastamiru biha addamu, alafu ikaendelea kutoka ile damu kwa mwanamke huyo ila sab'atin, mpaka kufikia siku saba, hapo inakuwa imezidi. Au takunu adatuha sab'atu ayami, ama ikawa ada yake anatumia siku saba. Fatatuhuru lisittatin, mara akatoharika kwa siku sita, hapo inakuwa imepungua. Hii ni namna ya kwanza katika mambo yanayomtokea mwanamke anapokuwa katika ada yake ya mwezi. An-naw'u thani, namna ya pili, taqaddumi au taakhuri, ni kutangulia au kuchelewa. Mithlu an takuna aadatuha fi akhiri shahri, mfano mwanamke inakuwa ada yake yeye mara nyingi huwa anapata mwisho wa mwezi, na ndivyo alivyozoea. Anapata ada yake ya mwezi inamjia mwisho wa mwezi. Fatara alhaidha fi awwalihi, mara akaja kuiona hedhi mwanzoni mwa mwezi. Au takunu adatuha fi awwali shahrin, Au ikawa ada yake mara nyingi na ada yake amezoea yeye anapata kuona ada yake ya mwezi mwanzoni mwa mwezi, fatarahu fi akhirihi, akaja kuonekana ile damu akaiona katika mwisho wa mwezi. Hapo kunakuwa na taqaddumi na taakhuri. Hali ya kwanza ilikuwa ni ziyadatun au naqsun, na hali ya pili ilikuwa ni taqaddum au taakhur. Waqad ikhtalafa ahlul ilmi, wametofautiana wanawachuoni fi hukmi hadhaini nawaini, katika hukumu ya hizi namna mbili. Wasawabu, na lilo sawa, annaha mata ra'at dama, ni kwamba mwanamke wakati wowote atakapokuwa ameiona damu, fahiya haidh, basi mwanamke huyo atakuwa ameingia kwenye hedhi. Wa mata tahurat minhu, na wakati wowote atakapokuwa mwanamke huyo ametoharika, fahiya tahira, basi anahitabika mwanamke huyo ametoharika, midamu ametakasika na ile damu kwake imeacha kutoka. Sawaan zadat an adatiha au naqasat, sawa iwe imezidi katika ada yake au iwe imepungua. Wa sawaan taqaddamat au taakharat, na sawa iwe ada yake imetangulia au iwe imechelewa. Wasabaqa dhikru dalili, na imetangulia kuzitaja dalili ala dhalika, katika masala haya, fil fasli qablahu, katika mlango uliokuja kabla ya huu, haithu allaqa ash-shari'u, pale ambapo imefungamanisha sheria ahkamul haidhi, hukumu za hedhi zimefungamanishwa biwujudihi, kwa kupatikana hiyo hedhi. Hedhi ikipatikana hukumu zake zinapatikana, hedhi ikikosekana hukumu zake zinakosekana. Wa hadha madhhabu Shafi'i, na hii ndiyo madhhabu ya Imamu Shafi'i. Wa ikhtiyaru Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, na ndiyo chaguo alichogachagua Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Wa qawahu sahibul Mughni, na akaipa nguvu kauli hii yule mwanawachuoni aliyeandika kitabu cha Mughni, naye ni al-Imam Ibn Qudama. Wa nasarahu, na akaipa nguvu akainusuru. Waqala, akasema katika kitabu chake Al-Mughni al-Imam Ibn Qudama katika juzu ya kwanza katika ukurasa wa 353, walau kanat al-'adatu mu'tabara ala wajhi al-madhkur, kama ingalikuwa ada ya mwanamke ni yenye kuzingatiwa katika namna iliyotajwa fil madhhabi, katika madhehebu za wanawachuoni wa fiqhi, labayanahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li ummatihi, basi mtume sallallahu alayhi wasallam angeliwabanishia umma wake. Walamma wasa'ahu at-ta'khiru bayanuhu, na wala isingelitokea suala la kutocheleweshwa na kubainishwa bayana yake. Idh la yajuzu ta'khiru albayani inda waqtihi, pale ambapo imekuwa haifai kuchelewesha bayana ya jambo kunako wakati wake unapohitajika. Wa azwajihi alayhi salatu wassalamu wa ghayruhunna minan nisa'i, na wakeze bwana mtume na wanawake wengine katika Waislamu, yahtajna ila bayani dhalika, wanahitaji juu ya kubainishiwa hilo, Fi kulli waqtin, katika kila wakati. Falam yakun lighaflatin, falam yakun liyaghfalu bayanuhu, basi ingelikuwa si jambo la kughafilika kuna kubayana yake, kubainishwa kwa jambo lake. Wama jaa anhu sallallahu alayhi wasallama, na yale yaliyokuja kwa mtume sallallahu alayhi wasallama, dhikru al'adata, ni kutaja zile desturi, ada za wanawake, wala bayanaha, wala mtume hakubainisha, illa fi haqqi almustahadati, isipokuwa kwa haki ya mwanamke mwenye tatizo la istihadha, damu ya ugonjwa, la ghairi, si kitu kingine kilichobainishwa na mtume sallallahu alayhi wasallam. An-naw'u thalithu, namna ya tatu katika mambo yanayomtokea mwanamke katika ada yake ya hedhi, safratun au kadratun, ni hali ya kupata safratun, kuona safratun au kuona kadratun, bihaithu, kwa namna ambayo taraddama asfara, mwanamke anaiona damu kuwa ni ya njano, mwanamke anaiona damu ya njano, kama iljuruhi, kama yale maji yaliyotoka kwenye jeraha la donda la mtu, rangi ya njano, damu imebadilika rangi. Safratun, mwanamke akaona ile damu imekuwa njano, au mutakadaran baina safratun wasauda. ايش au mwanamke akawa ameona damu, ameona hali ya kadar, ni rangi ambayo inakwenda kumili katika weusi. Au mutakadaran baina safratun wa sauda, au rangi iliyokwenda kuzidi kwenye weusi, manake baina ya njano na weusi. Wa hadha fahadha in kana fi athnai alhaidhi, akiona damu hiyo ikiwa ni katika zile siku za hedhi za kawaida, au muttasilan bihi qabla tuhuri, au imeunganika hiyo hali kabla hajafikia kwenye tahara, fahuwa haidhun, basi ile pia itaitwa na yenyewe ni hedhi. Fahuwa haidhun, basi ile damu ambayo imetoka katika hali ya safra ya njano au katika hali ya kadhara, hali ya damu iliyotoka kwenye unjano inakwenda kwenye weusi, na yenyewe itaitwa ni hedhi. Tathbutu lahu ahkamu alhaidhi, inathibitika kwake hukumu za hedhi. Manake damu iliyokuwa na uchafu sio safi, kama uchafu wa kwenye maji.
Wa in kana ba'da tuhuri, na kama itatoka damu kama hiyo baada ya kutwaharika mwanamke siku zake, falaisa bihaidhin, basi hiyo damu haitwi ni damu ya hedhi. Kwa nini haitwi damu ya hedhi? Liqauli Ummi Atiya, kwa kauli iliyotolewa na mama Atiya radhiyallahu anha, Allah amridhie, anasema kunna, tulikuwa sisi wanawake, la nuaddu safa, hatuhesabu ile damu inayotoka ikiwa na hali ya rangi ya njano, walkadarata, na damu iliyotoka ambayo rangi yake imekuwa na uchafu uchafu na inamili kwenye weusi. Baada tuhuri, hatuhesabu damu hizo, hali hizo mbili hatuzihesabu baada ya kukatika kwa damu, shay'a, kuwa ni chochote katika hedhi, hakihesabiwi kuwa ni katika hedhi, hakiingii katika hukumu ya hedhi ya mwanamke. Rawahu Abu Daudi bisanadin sahih ورواه أيضا البخاري بدون قولها بعد الطهر. Shike mtoto huyo mama, tunasoma. Lakinahu tarajjama lahu, lakin amelizungumza hilo neno Imamu al-Bukhari biqaulihi, kwa kauli yake, babu safaratu walkadaratu fi ghairi ayami alhaidhi, mlango unaozungumzia damu inayotoka ikiwa na hali ya njano na damu iliyokuwa imechanganyika na uchafu inayokwenda kwenye rangi ya weusi ambayo sio nyeusi. Fi ghairi ayami alhaidhi, katika masiku yasiyokuwa ya hedhi, mwanamke ikimtoka haihesabiwi ni katika hedhi. Qala fi sharhihi Fathul Bari, amesema katika sharhi yake Fathul Bari, sharhi ya Sahih al-Bukhari, yushiru bidhalika ila jam'i baina hadithi Aisha, anaashiria imamu katika hili kwenye hadithi ya Aisha almutaqaddima iliyotangulia, fi qawliha, katika kauli yake Aisha aliposema hatta tarina alqassatu albaydaa, wa baina hadithi Ummu Atiya, na baina ya hadithi ya Ummu Atiya almadhkuru fi albabi, iliyotajwa katika mlango, hadithi ya mama Aisha radhiallahu anha ambayo iliashiria nyuma kule kwamba mwanamke atakapokuwa amechukua kitambaa cheupe akakiingiza mahala palipokuwa pakitoka damu na kile kitambaa kikatoka cheupe, basi mwanamke huyo ametwaharika. Na hadithi hii ya Ummu Atiya ambayo iko katika kuonyesha kwamba wanawake walikuwa wao inapokatika ile damu alafu baadaye pakaja kutoka damu nyingine yenye rangi ya manjano, ama pakatoka damu ambayo ina uchafu uchafu tu, ni majimaji yenye uchafu na sio damu, basi haihesabiwi katika hedhi kuwa ni chochote. Bianna dhalika ay hadithi Aisha, kwa sababu hilo, kwa maana la hadithi ya Aisha, Mahmulun ala ma idha ra'at as-safratu wal kadaratu fi ayami al-haidhi, lachukuliwa pale mwanamke atakapoona ile hali ya kadara na hali ya safra katika masiku ya hedhi. Wa amma fi ghairiha, ama katika masiku yasiyokuwa ya hedhi, fa ala ma qalat Ummu Atiya, mwanamke afuate yale yaliyosemwa katika hadithi ya Ummu Atiya. Anasema Sheikh rahimahullah, wa hadithu Aisha, na hadithi ya mama Aisha radhiyallahu anha, alladhi ashara ilayhi, ambayo ameiashiria, huwa ma allaqahu al-Bukhari jaziman bih, ni ile ambayo Bukhari ameifanyia muallaqa tena jaziman bih, kabla hadha albab, kabla ya mlango huu, kwamba anna nisaa, kwamba wanawake walikuwa kunna yab'athna ilaiha bidaraja, walikuwa wakipeleka taratibu zao kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa maana ya kwamba kunna yab'athna ilaiha bidaraja, nakusudiwa yab'athna ilaiha bidaraja, yani ashay'u tahtashi bihi almar'a, ni kitu ambacho mwanamke anakuwa amejiwekea katika sehemu yake ya siri, litaarifa, ili apate kujua, hal baqiya min athari alhaidhi shay'a, je, kumbakia chochote katika alama ya hedhi, kama vile mfano wa pamba au kitambara. Kwa hiyo mwanamke atakapokuwa ameweka, halafu alipokitoa kile kitambaa akaona fihi safara, kimetoka kina hali fulani ya umanjano, fataqulu, mwanamke anasema la taj'alna hatta taraina alqassata albaydaa, wakawa anasema usiweki mpaka utakapokuwa umeona qassatu albaydaa, kile ulichokiweka kimetoka kikiwa ni cheupe. Walqissatu albaydaa maul abyadu, manake ni maji meupe, yadfa'uhu arrahamu, yanatolewa katika tumbo ya uzazi, katika mfuko wa uzazi. Maji haya meupe huwa yanatoka katika mfuko wa uzazi wa mwanamke inda inqita'i alhaidhi, wakati hedhi inapokatika. Kwa hiyo hedhi ikikatika ya mwanamke huwa panatoka maji meupe. Sasa hayo maji meupe yanaitwa qissatul bayda. Kwa hiyo wanawake ima walikuwa wakiweka vitambara au kuweka pamba au kitu ambacho anaweza kujua kuondoka kwake kwa ile damu ya hedhi. Nini? Hizi ni hii ni namna ya tatu. Kwa hiyo wanawake walikuwa wakiweka vitu kama hivi kwa ajili ya kujua kuisha kwao kwa damu za hedhi, katika kwao kwa hedhi, baada ya zile siku kuwa alizozoea kuzitumia kuona kwamba zimekwisha, au yanaweza yakatoka yale maji meupe, maji ambayo yanatoka katika mfuko wa uzazi wa mwanamke, basi anajua kwamba kwa maji haya pia imekatika hedhi yake. An-naw'u ar-rabi'u, mama mwenye mtoto mshike mtoto wako, tuko darasani. An-naw'u ar-rabi'u, namna ya nne, taqta'u fil haidhi, kukatika katika hedhi, bihaithu tara yawman daman, mara leo unaona damu, kwa namna ambavyo siku moja unaona damu imetoka, Wa yawman naqaa, na kesho unaona uko msafi, damu haikutoka. Wa nahwi dhalika, na mfano kama hivyo, yatokea leo siku moja ama siku mbili. Fahadhani halani, hizi pia ni hali mbili. Mara umeona imetoka leo, mara kesho umeona usafi. Alhalu alawwalu, hali ya kwanza, an yakuna hadha ma'a al-untha daiman, hali hii kumkuta mwanamke siku zote, kula waktiha, wakati wake wote. Fahadha damu istihada. Hawa watoto mama zao hawakuja hapa, kwa nini hawaelewi basi? Fahadha damu istihadatu, basi hii ni damu ya hedhi ambayo inatoka leo inakatika kesho, itoka kesho kutwa, inakuwa hali yako iko hivyo. Yathbutu liman tarahu hukma alistihada, yathibiti kwa yule ambaye kwake inaonekana hukumu ya istihadha. Alhalu thani, hali ya pili, alla yakuna mustamirran, ni ile hali ya ile damu kutokuwa yenye kuendelea, inakuwa sio yenye kuendelea. Ma'al untha, kwa mwanamke, pamoja na mwanamke, bali yatiha ba'dhu alwaqti, bali inamjia katika baadhi ya wakati. Wa yakunu laha waqtu tuhuri sahih, na inakuwa kwake wakati wa tahara yuko sawa sawa. Faqad ikhtalafa alulamau rahimahumullah, wametofautiana wanawachuoni Allah warehemu, fi hadha an-naqai, katika usafi huo. Hal yakunu tuhran, je itakuwa hiyo ni hali ya tahara, au yansahibu alayhi ahkamu alhaidhi, au itaingia kwake hukumu ya hedhi? Toka na mtoto wako nje. Famadhhabu Shafi'i, madhhabu ya Imamu Shafi'i, fi asahi qawlayhi, katika kauli moja kuna kwa kauli mbili zake iliyokuwa sahihi, annahu yansahibu alayhi ahkamu alhaid, hali ya mwanamke ikiwa ni yenye kuendelea kwa mwanamke ya kuona baadhi ya wakati damu inakuwa inamjia na wakati mwingine inakuwa tahara, basi kwake zitaingia hukumu za hedhi. Fayakunu haidan, anaitwa mwanamke huyo kuwa ni mwenye hedhi. Wa huwa ikhtiyaru Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na hilo ni jambo ambalo amelichagua Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah au kauli hiyo, wa sahibu al-Faiqi, na pia sahibu al-Faiq, wa madhhabu ya Abu Hanifa, na pia madhhabu ya Abu Hanifa. Wadhalika, na hilo ni kwamba lianna qissatu albaydaa la tura fihi, ni kwamba yule mwanamke ambaye anakuwa na hali kama hiyo, yale maji meupe yanayotoka katika mfuko wa uzazi kwake anakuwa hayaonekani. Waliannahu law ju'ila tuhuran, na kwamba kama atafanya kuwa ile hali ni tahara, lakana ma qablahu haidhun, basi kabla yake itakuwa ilikuwa hedhi, wa ma ba'dahu haidha, na baada yake itakuwa hedhi. Wala qaila bihi, wala hakuna msemaji wa hilo. Wa illa lanqadat alidda, na kama si hivyo ida yake itakuwa imekwisha. Bilqur'i bi khamsati ayami, kwa hedhi yake kutumia kwa siku tano. Waliannahu law ju'ila tuhuran, na kwamba kama itafanya hiyo kuwa ni tahara, la hasala bihi haraja wal mashaqqa, itampa tabu yule mwanamke na itampa shida. Bil iktisali wa ghairihi, kuna kukukoga na mambo mengine, kula yaumaini, kila baada ya siku mbili. Manake siku mbili kaona mara yuko safi akoge tena, siku mbili kaona mara yuko safi akoge tena. Walharaju Walmuntafi fi hadhihi shari'ati walillahi alhamdu, walharaju muntafi, na ugumu umeondolewa katika sheria hii alhamdulillah. Walmashhuru min madhhabi alhanabila, na iliyo mashuhuri katika madhehebu ya Hanbali, anna dama haidh, ni kwamba damu ya hedhi wanaqai na usafi tuhurun, vinahesabika kuwa ni tahara, illa an yatajawaza majmu'uhuma, isipokuwa vitakavyokuwa vimevuka mkusanyiko wake vitu hivyo viwili, aktharu lhaidi, zaidi ya ule muda wa hedhi, fayakunu dama almutajawiza, inaitwa damu iliyovuka kiwango cha damu ya hedhi, alistihadha, inaitwa ni istihadha. Waqala fi almughni, na akasema katika kitabu Almughni, yatawajjahu ila inqita'i dami, mwanamke ataelekea kuangalia ukatikaji wake wa damu, mata naqasa an yaumin, pale atakapoona imepungua siku moja, falaisa bitaharin, basi hiyo sio tuhuri, hiyo itakuwa sio usafi, asubirie ile siku na yenyewe ikamilike. Binaan ala riwayati allati hakainaha, kwa kujengea ile riwaya tuliyoizungumza huko nyuma, fi nifasi, katika nifasi, annaha la taltafitu ila duna alyaumi, hatakiwi kugeuka kuangalia nyuma ya siku moja. Wa huwa sahihi, na hiyo ni sahihi insha Allahu taala. Lianna dama, kwa sababu damu yajri maratan, inamtoka mara moja, wayanqati'u ukhra, na inakatika mara ya pili, inatoka leo inakatika kesho, inatoka leo inakatika kesho. Wa fi ijabi alghusli, na katika kuwajibisha kukoga, ala man tahuru, kwa yule ambaye taharika, sa'atun ba'da saa, saa moja baada ya saa nyingine, harajun muntafi, ni ugumu ambao dini umeushauondoa haupo. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah anasema, wama ja'ala alaykum fi ddini min harajin, na wala hatujakuwekeeni ugumu katika dini, katika dini hakuna ugumu. Qala, amesema, fa'ala hadha, ni aya katika suratul Haji aya ya 78. Fa'ala hadha, basi kwa maelezo haya, la yakunu inqita'u dam, hapatakuwa kule kukatika kwa damu, aqalla min yawmin tahura, chini ya siku moja kuhesabike kuwa ni tahara, illa antara ma yadullu alaihi, isipokuwa mwanamke atakapoona kile kinachojulisha kuisha kwake kwa ile hedhi ya ile damu, mithlu an yakuna inqita'ihi fi akhiri adatiha, mfano itakapokuwa kule kukatika kwake ile damu ni mwisho wa ada yake, ndo ada yake huwa ishia pale siku 6 au siku 7 au siku ngapi, 5. Au tara qissata albaydaa, au hali ya pili akaona mwanamke yale maji meupe yanayomtoka katika mfuko wa uzazi. Fayakunu qawlu sahibu almughni hadha, basi inakuwa hii kauli ya huyu shekhe wa kitabu cha Almughni Ibn Qudama wasatan, iko kati na kati, baina alqaulaini, baina ya kauli mbili. Wallahu a'lam bisawabi, na Allah ndo mjuzi wa kupatia zaidi. An-naw'u al-khamisu, namna ya tano, jafafu ni ukavu, fi dami, katika damu, bihaithu tara al-untha, kwa mwanamke kule kuona. An-naw'u al-khamisu, namna ya tano, jafafu fi dami, jafafu fi dami, ukavu, kukauka, kutokuwa na ubichi, jafafu. Tara al-untha bihaithu tara al-untha mujarrad rutubatin, Pale mwanamke atakapokuwa ameona ule ubichi, fahadha in kana fi athnai alhaidi, itakapokuwa hiyo hali imemtokea katika wakati wa hedhi, maana ile damu haitoki, na alipoona kukatika kwa ile damu au kutokuwepo kwa ile damu wakati wa hedhi, fahadha in kana fi athnai alhaidi, hali hii ya ubichi ikiwa katika siku za hedhi, au muttasilan bihi qabla tuhri, au imekuja kuungana kabla ya kuja kupata tahara, fahadha haidun, hiyo itakuwa ni hedhi. Wa in kana ba'da tuhri, na kama itakuwa baada ya kuwa ameshataharika, falaisa bihaidhi, itakuwa sio hedhi. Lianna ghayatu halihi an yalhaqa bisafaratu, kwa sababu hali yake itakiwa iambatane na ile hali ya safra walkadara, na hali ya kadara, wa hadha hukmuha, na hiyo ndio itakuwa hukumu yake. Kwa hiyo kutokewa na hali kama hiyo kwa kipindi fulani, basi hakufanyi kwamba kule kumekauka alafu baadaye ikatokea hali ya ubichi, mwanamke akaona kama ndo damu ishakatika au ndo tayari kesha taharika, isipokuwa atakapokuwa ameona kwamba imetokea hali ya safra au imetokea hali ya kadara. Tumezungumza safra kuwa ni nini, ile damu ya njano, na tumezungumza kadara ni damu yenye uchafu inachanganyika kutoka kwenye weusi inaendea kwenye weusi, lakini tukasema dalili nyingine ni qasatul baydaa. Kwa hiyo mwanamke kama itamtokea hali ya jafaf, jafafu kama kukauka kwa damu, basi atakapoona hiyo hali asiwe amehesabu kuwa ndiyo hali ya kutwaharika. Kama itakuwa imetokea katika siku za hedhi au imeungana ndani ya siku za hedhi kabla hajatwaharika, bado itaendelea kuhesabika kuwa ni hedhi, na ikiwa ni baada ya kutwaharika itakuwa sio hedhi, kwa sababu upeo wa hali ya hedhi ya damu ni kuambatana kuisha kwake na hali ya safara na hali ya kadara, na hizi ndiyo hukumu zake zilizokuja katika hadithi. Katika mlango huu wa tatu, shekhe ametufundisha mambo yanayomtokea mwanamke katika siku za hedhi au anapokuwa katika hedhi. Hali ya kwanza inayomtokea mwanamke, tunakuja kusoma sio kucheza. Mshike mtoto wako. Hali ya kwanza mwanamke katika mambo yanayomtokea katika hedhi ni kuzidi kwa siku au kupungua kwa siku za hedhi. Hizi ni hali zinamtokea. Mara alikuwa anatumia siku 6 akatoharika kwa siku 5 au kwa siku 7, amezidi hapo. Anatoharika kwa siku 7 akatoharika kwa siku 6, mpungua hapo. Lakini kuna hali ya kutangulia na kuna hali ya kuchelewa. Anapata ada yake mwanzo wa mwezi, mara apata ada yake mwisho wa mwezi. Mabadiliko haya yanamtokea mwanamke. Lakini pia hali ya tatu ni hali ya safara na kadara. Mwanamke anaona safara ni hali inamtokea katika hedhi, kama vile maji kwenye jeraha yanakuwa rangi ya njano njano, au anaona kadara ile inamtokea hali ya kadara, maji yanakuwa, ile damu inakuwa baina ya njano na weusi na inakuwa na uchafu uchafu ndani yake. Ikiwa katika siku za hedhi, hizi hali zinahesabika ni hedhi, na ikiwa kama sio siku za hedhi, basi haiwezi kuhesabika hedhi. Tumeona kwamba walikuwa wanawake hawahesabu hali hizo kuwa ni katika hedhi, katika hali ya tatu. Lakini pia vile vile tukaona kukatika kwa damu ya hedhi kwa mwanamke, anaona leo imekatika, kesho imetoka, kesho kutwa imekatika, mtondogo imetoka. Hali hiyo ikiendelea kwa mwanamke itakuwa katika istihadha. Ikawa hali ya kwanza shekhe ameizungumza, kama mwanamke huyu ataambiwa kwamba hii ndiyo hali inayomtokea kila mara yamtokea hivyo, hiyo itakuwa ni hedhi, itakuwa ni istihadha. Yamtokea leo na katika kesho, toka kesho kutwa nitoka mtondogoo, hiyo inaitwa istihadha.
Atakwake atapata hukumu za istihadha. Lakini hali ya pili kwa mwanamke kama huyu, ikawa ile hali ya kumwendelea ile hali haiendelei, ile hali alla yakuna mustamirra ma'a al-untha, haiendelei na mwanamke kumtokea ile hali kwa mwanamke inakuwa haimtokei, bali inakuja tu katika baadhi ya wakati, inakuwa wakati mwingine inakuwa yuko tahara. Hali hiyo ndio ambayo imetofautiana wanawachuoni, wengine wakasema ni hedhi na wengine wakasema sio hedhi. Ama maelezo aliyoleta al-Imam Ibn Qudama katika hali hiyo ambayo wametofautiana wanawachuoni ni kwamba akatubainishia kwamba dini imeleta wepesi, na itakapokuwa damu ile imekatika wakati wowote, basi itakuwa kwa yule mwanamke atakoga. Lakini kama itakuwa inakatika inarudi, siku moja inakatika, siku mbili inakatika, alafu mwanamke akawa kila ikikatika naambiwa koge, itakuwa imemletea ugumu. Na hii dini yetu haikuja kwa ugumu, imekuja kwa wepesi. Kwa hali kama hiyo basi mwanamke yule ikiwa itakuwa ni kwa siku moja au kwa uchache wake, ameona ile hali imekatika, ikiwa katika mwishoni mwa ada zake, basi anatakiwa tu yeye asubirie kuona ile qasatul baydaa, yale maji meupe ambayo yanatoka, na kwake ndio itakuwa ishara, alafu atakoga kuliko kukisia tu akawa anakoga. Anaweza akakoga mara nyingi mwanamke huyo. Hii ni namna ya nne, na namna ya tano ndio inaitwa jafafu, ambayo mwanamke anaona hali ya ubichi, alafu mara inakuwa katika siku zake za hedhi hizo, ama inakuwa ile hali ya ukavu inakuja kuungana na siku za hedhi kabla hajatoharika, basi ajue kwamba hali hiyo inahesabiwa kuwa ni hedhi, na ikiwa ni baada ya tahara basi haihesabiki kuwa ni kama ni hedhi, itakuwa sio hedhi, damu imetokea baada ya tahara, kwa sababu lengo la ghayatu halihi, upeo wa hali yake hiyo damu au hiyo hali ya mahala panapotoka damu ni kufungamana na hali ya safara, ni kufungamana na safara na kadara, ndivyo vinavyoleta hukumu yake ya kuisha kwa hedhi. Huu ndio mlango wetu wa leo, na tutakuwa tumekomea katika kipengele hiki. Tutakuja kuanza katika mlango mwingine unaozungumzia ahkamu za hedhi. Mwanamke akiwa na hedhi ni mambo gani ambayo anatakiwa kwake atakuwa yanafaa kufanywa na kwake atakuwa mengine hayafai kufanywa. Tutakuja tuone mambo ya haramu katika kwa mwanamke wa hedhi, mambo gani kwake ni haramu kuyafanya, mambo gani kwake sio haramu kufanya. Kwa hivyo leo tutaishia hapa. Wajazakunna Allaha khaira. Sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Tuzubiri. Naam, maswali.